Simba Sports Club wako tayari nchini Misri. Young Africans pia wako tayari nchini Misri, lakini Simba unaambiwa kwamba mastaa kibao kufyekwa, na baadhi kati ya mastaa ambao wanazungumzwa pale, wachezaji wale kimataifa wakina Neo Maema wanahusishwa hivi, wakina Chamou Karaboue wanahusishwa hivi. Wewe ukitazama Simba na wale wachezaji wa kimataifa, nadhani pengine nani anapaswa kupisha kati ya wale waliopo?
Mimi naona wote tu. Hao ambao Simba wenyewe wanatarajia kuwatoa watoe tu, kwa sababu ukiangalia kiufupi timu yetu bwana sasa hivi bwana haiko vizuri.
Yaani Wewe Simba kumbe.
Ya, shabiki wa Simba.
Pole sana kwa kile kinachoendelea.
Haina kawaida, mapito.
Kwa hiyo wanasema wale wachezaji kimataifa wote waondoshwe.
Mapito. Wale ambao watakuwatoa watoe, tumeleta wachezaji wengine. Wale waondoke, watu zingua tu.
Wa zamani waondoke wote.
Waondoke. Wale ambao watarajia kuwatoa Simba watoke, waje wengine. So wengine kina Maema kina nani wanazingua tu.
Kina nani sasa hao mbona? Maema anazingua.
Anazingua tu muelewe. Yule mzee sasa hivi. Mzee yule kwenye mpira miaka 28, 29 sasa kwa mzee.
Kama Melody yule.
Melody wapi mwenyewe kwa pigwa benchi tu yule. Au unaonaje?
Kwani ninyi mlivyokuwa mnamsajili mlikuwa mjui kama anapigwa benchi?
Bwana njoo hivyo bwana. Unajua Simba viongozi wapiga pesa. Wapiga pesa, piga pesa zao, kwa kawaida.
Kwa lile dili la Neema la Maema lile kuna watu wamepiga pesa pale.
Yeah.
Kweli?
Kweli.
Hizi taarifa unazipata wapi?
Si watu wanaongea. Watu wanaongea na yaliyomo yamo.
Na lisemwalo lipo.
Watu wanaongea bwana, wale mpiga pesa, viongozi wa Simba wanapiga pesa nini, kwa hiyo ndio hivyo.
Na ukiona dalili za mazingira unaona kweli.
Kweli ukiangalia, wewe umeona hata Okello tumemkosa kizembezembe tu. Yule mwongeleaji wa Yanga alisema kabisa watu kwa wameenda na asilimia. Sio wazao tumeenda na asilimia tumemchukua. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wa Simba wanapiga pesa, kwa hiyo ni kawaida.
Sawa, chama baba amerejea.
Chama bwana tusaidia. Si amesema mwenyewe amerudi nyumbani. Tumemkaribisha kwa moyo mmoja, tutakuwa naye kwa sababu timu yetu tumekosa leo wazee wa pasi za mwisho, hatukuwa nao. Kwa hiyo Chama amerudi kwa ajili ya kufanya ile kazi.
Sawa, sasa mnaenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis pale nchini Tunisia, na tayari timu alfajiri ya leo imekwisha kufika na taarifa imetoka tayari timu imefika salama salmini. Kwako kwenye safu ya ushambuliaji pale unatamani pengine wachezaji gani waanze kwa wale walioko Simba dhidi ya Esperance de Tunis?
Bwana mashabiki wa kila mtu anakuwa na kikosi chake.
Cha kwako?
Mimi changu bwana Chama atakaa 10 kama kawaida. Kikosi changu hiyo. Pembeni nitaweka Abla Morris atakaa 11. Kwa sababu ule si 10, lakini mimi nitamtupa 11. Huko anatulia nitamweka Akibu. 9 atakaa Soa. Hapa 6 hapa mzee wa kuvunja.
Pale mbele
Waona mbele. Mbele ndio wao wale kutajia.
Umemaliza. Elie Mpanzu Kibisawala benchi.
Bwana yeye akae tu benchi anazingua, ataingia kipindi cha pili. Yeah.
Mpanzu.
Yeah.
Yanga amemlilia ujue.
Hiyo mpira tu bwana, kawaida tu.
Basi shukrani ndugu yangu.
Haina shida.
Bana, hapa hapa nianzie pia kwa ndugu yangu hapa. Bana, umemsikia lakini jirani yako hapa.
Nimemsikia vizuri sana
Umemsikia kwa uzuri. Yeye anasema Elie Mpanzu Kibisawala benchi.
bwana. Kwanza kanisikitisha sana tena, kanisikitisha sana tena sana.
Ame?
Kwanza kaikosea Simba Sports. Aombe msamaha, aombe msamaha,
Aombe? Kaka, msogea huku bana, afisa ubashiri msogea huku kidogo. Jimmy nipe afisa ubashiri hapa kidogo. Unaambiwa bana, msogea hapa kidogo utuambie. Unaambiwa kwamba umesema
aombe msamaha kumkosea nani Mpanzu Kibisawala.
kwa nini?
Kawaida tu. Kawaida, siwezi kwamba sawa kwa sababu ni aina ya uchezaji wake. Inaonekana kipindi cha kwanza ni anabonga bonga, ili kipindi cha pili anakuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mfumo ambao wa Simba ule ana uwezo wa kuingia kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili anakuwa anawaka. Ukisitosha hata wale wapinzani washachoka choka. Kwa hiyo inahitajika kwa upande wangu mimi, lakini inahitajika aingie kipindi cha pili.
Kwa msamaha?
Siwezi kuomba msamaha. Naombaje msamaha?
Da.
Msamaha kwa ajili ya Mpanzu kukaa benchi? Hapana.
Amegoma hiyo bana.
Akae pembeni.
Da, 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 da. Mimi nitampiga faini.
Uta?
Nitampiga faini baadaye.
Sawa, hapa lakini unatambulika kama nani wewe?
Kwa jina langu mimi naitwa Jitu.
Jitu.
Jitu la kazi.
Jitu la kazi. Ukitazama ile Simba pale unajifananisha kama mchezaji gani pengine? Ambaye ni jitu la kazi pia pale.
Kama Barcelona tu ya Bongo hiyo. Vitu vidogo vidogo tu vya kupita, ni vitu vidogo vidogo.
Sasa Simba unaionaje na Tobo Esperance?
Ni mechi ngumu. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Japo tumefanya kidogo ukarabati wa wachezaji baadhi, inaweza ikasaidia. Inaweza ikasaidia.
Maana kule mbele kule tulikosa ule mbunifu ule wa kupiga
Waku?
zile za ndo tulikosa watu kama hao.
Oh, ashapatikana.
Chipo C mwamba wa Lusaka. Hakuna mchezaji niliyemkubali mimi Tanzania hapa kama Chipo C jamani.
Sasa wanasema kwamba kazi na umri.
Hata alivyokuja mara ya kwanza umri ulikuwa ni ule ule. Ana misimu mingapi?
Kwa hiyo hakui. 2017 sio 18.
Sasa ni miaka mingapi?
Si karibu miaka 8 hiyo.
Mbona Singida alikuwa anacheza vizuri? Kwamba kwa sababu kashindwa utopolo? Sio kweli.
Kwa hiyo umri sio shida.
Sio shida, tunataka mambo yale udambu udambu. Tushazoea mambo ya udambu udambu, si unajua? Maana ukimtia Kubase winga, Mpanzu winga, namba 8 nitilie tu Morris Abraham.
Shughuli imeisha.
Chama namba 10.
Hata Yanga waje.
Wale utopolo wachawi wale. Wale wanga.
Kwa hiyo unaogopa kisa Wanga.
Wanga wale. Sasa tucheze mpira huo.
Kwa hiyo unaogopa.
Tuna
Yaani pamoja na yote unajua kwamba
mpira wa kisasa. Sisi tuna mpira wa kisasa, wale wachawi.
kwa hiyo hizo waje Yanga unawatoa wasije.
Sisi tuwaogope wa nini sisi wale? Wa nini tuwaogope?
Sasa ndugu yangu, shukrani sana.
Hamna shida.